Nilikotokea, sawa na bunge linalowakilisha. Haleluya, sawa na bunge linalowakilisha. Nachosema kanisa lisajiliwe kwenye wilaya liliko, tena sio likaombe usajili kwa OCD au kwa mkuu wa wilaya. Kanisa likatoe taarifa kwa mkuu wa wilaya au kwa OCD kwamba tunakusanyika sehemu moja, mbili, tatu. Katiba pekee inayotakiwa kukaguliwa ni Biblia ambalo ni neno la Mungu, wala sio matakwa ya mashetani na machawa waliopandikizwa na wazungu. Hapana.
Ameni.
Hapana.
Hapana, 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 hapana.
Kanisa liwe na mazingira rahisi ya kuabudu kuliko baa na vilabu. Kanisa turudi kwenye utaratibu unao kusajiliwa ni ili kutambuliwa, ili upate ruzuku ama namna fulani nyepesi serikali, huduma fulani kutoka serikalini, ikiwa ni pamoja na kusamehewa kodi unapoingiza baadhi ya vitu kutoka nje na vitu kadha wa kadha. Kitu ambacho nasema kama wanaona kitakuwa na hasara, watu wengi watatumia mwanya huo. Isifike mahala tukapendelea tu Waroma, nao wanadamu. Yale magari yanayoingia bila kulipa kodi wanapanda ni watu, hawapandi malaika, hawapandi wanadamu. Mwanadamu na nusu anapanda ni mtu. Ifike mahala pasu pasu. Mimi nasema na mwaga ugali na mboga, na mwaga ugali na mboga. Kama shida ni kusamehewa kodi, kisweko cha Roma, kisweko cha Lutherani, kisweko cha Moraviani, kisweko cha TAG, ambao watasamehewa kodi wanapoingiza chochote. Wote tulipe kodi. Ndio maana wengine hawalalamiki kodi zinapoongezwa, kwa sababu wao vinaingia bila gharama. Natoa hoja kutoka mbinguni kwamba kama serikali ina shida na kukusanya mapato na inaona ikisajili makanisa mengi, mapato mengi yatapotea, watu wataingizia vitu vingi kupitia makanisa. Natoa hoja kutoka kwa Jehova aliye hai, makanisa yote yaanze kulipa kodi kama watu wengine wote, ili wengine wote tuwe na uchungu wa aina moja wa kulalamikia ikiwa kodi inaumiza watu au la. Haleluya! Kwa sababu najua moja ya udanganyifu na utata ambao wanapataka shida kusajili makanisa, na wanachojua kanisa lazima lichunguzwe sana, ni uingizaji wa vitu bila kodi. Mumeanza wenyewe. Sasa mimi nataka mfahamu, hao Waroma, yule padri anayekaa mle kwenye gari sio mtu na nusu, ni mtu yule, naye anajinoma kwenye gari kama mtoto wa Mwanguku Tukuyu anavyotaka kujinoma. Wote tunataka kujinoma kwenye gari, hakuna mtu na nusu. Waluteri wanapoingiza magari bila ushuru, na wenyewe ni watu. Ifike mahala wote tutoe ushuru, au wote tusamehewe ushuru.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kinachowasumbua, kinachopelekea waweke ugumu wa makanisa, wanajua wengi wataanza kupitishia vitu humu. Sasa hao wanaopitishia wenyewe ni watu na nusu,
Ni watu.
Wenyewe ni watu na nusu, wenyewe ni watu. Bila shaka yako maneno mengi nasikia hapa. Katibu mkuu wa EAGT Brown Mwakipesile akiwa katibu mkuu, vilipita pita vya kupita. Askofu mkuu wa EAGT vilipita pita vya kupita. Sijui mchungaji wa Lutheran Itigi Mbeya hapa vilipita pita vya kupita. Sijui nani kule vilipita pita vya kupita. Ifike mahali wote tunapenda kuendesha magari. Isifike mahala baadhi ya watu wanaoomba uhuni uhuni tu wenyewe waitwe wenyewe, yani ni sehemu ya serikali, lakini wengine sio sehemu ya serikali. Najua utata mkubwa wa makanisa mengi kuto kusajiliwa, uhuni pekee wanaoogopa ni makanisa kutumika kuingiza vitu bila kodi. Na mimi nasema hicho kisio sababu cha wengine sisi kuteseka.
Kila mtu awe na haki sawa na katiba ibara ya 18. Kila mtu awe na haki ya kuabudu kwa sura anayoitaka. Tusilazimishwe na kiumbe anayeitwa msajili. Kwanza katika hoja yangu, moja ya vitu ambavyo nataka pia wafanyie kazi, ofisi zaidi ya asilimia 80, wizara zaidi ya asilimia 80 zilizomo ndani ya nchi ya Tanzania wazifute, kwa sababu hazizalishi chochote, hazizalishi chochote,
Zinakwamisha.
zinafanya kazi ya ukwamishaji. Waulize wananchi, waulize wananchi, ofisi zote ni ofisi zipo kulinda masilahi ya viongozi ama wenye watawala. Ofisi hazipo kwa ajili ya kurahisisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Waende mitaani waulize ofisi gani ambayo mwananchi anapoingia ana matumaini ya mambo yake kuwa rahisi. Kwa kipande kubwa mwananchi anapoingia ofisi yoyote anajua naenda kukutana na mazingira magumu ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kuishi. Wizara mbili tu ambazo ni uhakika wananchi wana matumaini nazo. Wizara mbili tu, mbili tu. Nitaongeza ili nisiwachanganye, nitaongeza na zingine mbili ili nisiwachanganye, kwa sababu nisiongee vitu vilivyo juu ya fahamu zao. Wizara mbili tu za lazima ni wizara ya afya na wizara ya jeshi. Mimi naita ya jeshi kwa sababu itakusanya ulinzi, itakusanya mambo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hizo wizara mwananchi yoyote hata kama maaskari walishawahi kumkomoa, lakini ana matumaini kuna siku anaweza akamsaidia. Hiyo wizara hata kama wauguzi walishawahi kumjibu vibaya, walishawahi kumkomoa, kumchoma sindano vibaya, kumfanyia operation vibaya, bado anajua anaweza akaenda akapata msaada kwao. Na ili nisiwachanganye vizuri, nisiwachanganye sana, wizara nyingine ambayo walau waiache, wizara ya fedha inayokusanya hela. Wizara ya fedha na wizara ya kusoma na kuandika. Sio wizara ya elimu.
Wizara ya kusoma na
Unajua naitoa mimi ile ninayosema na kuhesabu, naitoa kwa sababu Robert hapa ana zaidi ya milioni 50 hapa alipo, ila kuiandika milioni 10, milioni 10,100,200 hajui.
la kwanza mpaka la tatu. Tusaidie mtumishi.
Unasikia? Robert kuiandika 104,550 hajui, ila ndiye anayeongoza hapa kushikilia tuhela twingi kuliko wote wanaojua kuandika trilioni 1 ina sifuri ngapi.
Kuandika hadi mdogo wake Fura anajua kuandika.
Unanisikia?
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo naondoa kuhesabu kwa sababu kuhesabu kunakuja automatically kulingana na mapambano ya maisha unayokutana nayo.
Kweli kweli kweli.
Katibu wetu pale dirishani anakokotoa.
Unasikia? Kuhesabu hela hata kama mtu hajawahi kuingia shule kabisa, kuhesabu atajua tu kulingana na ugumu atakaokutana nao. Atakwenda slow, ndio utakuta muda wote kama Robert anakuwa ameganda. Ameganda, lakini baadaye unakuta ni yeye anapohesabu hela ili ajiane, anapohesabu hata kama ni mchungaji lazima kwanza kukateka, kwa sababu hana uhakika kama kahesabu sawa sawa. Hata kama anataka kukupa 950,000, Robert, hata kama ananipa mimi, ananipa 930,000, alafu anabaki 20,000. Anabaki 20,000. Alafu ukimaliza kuhesabu, yeye anajua kabisa. Anajua kabisa hazijafika. Lakini anasema hizi. Ukimaliza kuhesabu anasema hazijafika, anasema aha. Basi nadhani Imebaki. Unaona, anaenda kuitoa 20,000 iliyokuwa imetengwa kabisa, imekaa pembeni kabisa, pembeni kabisa, kwa sababu najua kulingana na uzito wangu wa kuhesabu kuzidisha itakuwa kawaida. Kwa hiyo ili nisizidishe, nipunje. Bwana Yesu asifiwe. Wizara zingine zote ni wizara za ulaji na ukwamishaji na usumbufu. Sasa hayo sitaki kuingia ndani kwa sababu wanayajua na wanajua hayawezi kubadilika kirahisi hivyo, ila nataka nianze na jambo moja. Nataka nianze na jambo moja. Nataka nianze na kanisa. Walitoe kanisa kwenye uharamu walikoliweka. Ni kweli Marekani wameliweka kanisa ni haramu. Ni kweli Rwanda wameliweka kanisa ni haramu. Ni kweli nchi zote, kwa sababu kile watakachofanya wa Marekani ndio sheria ya dunia. Kile watakachofanya wazungu ndio sheria ya dunia. Nataka ifike mahala kanisa walitoe kwenye uharamu. Walitoe kanisa kwenye uharamu. Walitoe kanisa kwenye uharamu. Na wahakikishia watalitoa hata kwa kumwaga damu. Watalitoa hata kwa kuniua. Watalitoa hata kwa kunifunga, kwa sababu ninajua nina haki katika hiki ninachokisema. Kanisa sio kitu cha kuomba kibali. Kanisa ni kitu cha kutoa taarifa. Narudia tena katika jina la Yesu. Kanisa sio mkusanyiko wa kuomba kibali. Kanisa ni mkusanyiko wa kutoa taarifa ya kwamba tunaokoa watu pale, tumeokoa watu pale. Tena sio kutoa taarifa kabla ya kwanza, kutoa taarifa hata wakati mwingine baada ya vibaka 10 na 15, kuacha ukibaka, kuacha bangi. Mnapeleka polisi, mnapeleka kwa OCD, mnapeleka kwa mkuu wa wilaya, mnasema hiki ni kikundi mlichokuwa mnakihudumia kwa heroin nini? Methadone. Mlikuwa mnakihudumia kwa methadone, lakini sasa kimetoka, hakitumii tena methadone katika jina la Yehova. Yesu